Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Sunderland, the only one. Mambo vipi?
Mambo poa, kwema kabisa.
Kwema? E bwana, Simba imepoteza kila kitu msimu huu. Haina ngao ya jamii, haina kombe la ligi kuu, haina Azam Sports Federation. Lakini bado umeendelea kuja uwanjani. Nini kinakusukuma kuja kuiangalia Simba?
Kikweli sisi ni waumini wa mpira na Simba ni timu yetu tunaipenda kutoka rohoni. Tumepoteza kila kitu lakini tuna furaha.
Na wachezaji wameanza kuondoka, ameondoka Bwalya, imefika zamu ya Wawa. Una maoni gani juu ya wachezaji ambao wanaondoka na ambao wanaingia sasa kwenye kikosi cha Simba?
Unajua mtumishi yoyote akitumika kwa muda mrefu lazima achoke, lazima staafu. Kwa hiyo nimefika wakati wao kustaafu. Simba ni taasisi na inaleta wachezaji wakubwa zaidi kuliko hao walioondoka. Kwa hiyo tuna matumaini viongozi wako imara, wanaangalia pande zote za dunia. Simba itakuwa bora kuliko ilivyokuwa. Kwa hiyo tunawatakia wachezaji wetu, tumekaa nao kwa mapenzi. Mfano Wawa ametumikia Simba kwa mapenzi makubwa na uadilifu mkubwa. Tunamtakia kila laheri kwa safari hiyo anayokwenda. Lakini Simba ipo na yeye ni sehemu ya Simba, tutaendelea kumuona akija kuiona timu yake ya zamani.
Yanga wamekuwa bora kuliko Simba ama Simba kuna mahali mlikosea mkatema makombe yote?
Hapana, sio kusema eti Yanga amekuwa bora kuliko Simba, lakini katika mchezo zipo bahati mbaya. Kwa hiyo hii ni kama bahati mbaya tumeipata na Yanga wametake advantage. Kikweli tunawapongeza kwa kuchukua ubingwa, lakini Simba ni bora kuliko Yanga.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Mambo mrembo?
Poa tu, habari?
Safi, unaitwa nani?
Veronica.
Veronica, kutoka maeneo gani hapa?
Bunju, Bunju, Bunju.
Bunju. Kutoka Bunju mpaka uwanja wa Taifa sio umbali mfupi, ni umbali mrefu. Nini ambacho kimekusukuma kuja kuitazama Simba licha ya kwamba haijachukua makombe msimu huu?
Ni vile tu timu yangu ni bora na bado naendelea kuiamini na nitafika nao mpaka mwisho.
Licha ya kupoteza makombe yote, unaenjoy nini kwenye Simba msimu huu?
Na enjoy vile timu ambavyo inafanya vizuri, japo tumepoteza makombe lakini bado sisi ni washindi. Yeah.
Kwa mfano leo umefurahia nini sana? Bwana Mudi, mambo vipi?
Bwana, nashukuru ndugu yangu, habari ya kazi ndugu yangu?
Fresh, kwema?
Bwana, fresh kabisa, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya tunaiaga Dar es Salaam au tunaiaga nyumbani kwa ajili ya timu yetu inaenda mkoani. Kwa hiyo kwanza wametupa heshima sana, wametuaga kwa nguvu kubwa na kwa ushindi mkubwa, kwa sababu hawa Mtibwa tulikuwa tuna hasira nao sana. Kama visasi vinawekwa basi tuliwaekea visasi, na leo ndo wamedhihirisha kuja kuwaonesha kwamba hii Simba ni kitu kingine, kwamba vigisu mnavyoyafanya, lakini mkifika siku ya mwisho taifa hautoki hapa bwana.
Visasi vya nini? Visasi vya nini na Mtibwa?
Tulikuwa tuna hasira nao kwa sababu kwao walituchezesha uwanja na shida, uwanja mvua, lakini tukalazimishwa kucheza, mamaji yanatolewa. Lakini unadhani umeona leo kwenye kapeti hapo kwamba mkubwa amejidhihirisha kwamba yeye ni mkubwa tu, pamoja na wao kufanya vigisu vyote, lakini leo kakubali mwenyewe hapa kiurahisi kabisa, yani wala hajapata shida yani. Yani watu wanazunguruka, wanafanyaje, wanaziachia mtoto sako huyu anatembea anapotaka, yani mpira burudani, kila mtu amefurahi, na kila leo mshabiki leo anaondoka kwa furaha kubwa sana, kwa sababu tumeiaga vizuri timu yetu.
Mudi, Wawa ameaga Simba. Bila shaka anaenda kuanza maisha mengine nje ya Simba. Wewe binafsi utamkumbuka kwa kipi Pascal Wawa Segi Sultani?
Bwana, nitamkumbuka yani kwa vitu vingi sana Wawa, kwa sababu ni mchezaji ambaye katupa mafanikio makubwa sana. Na ni mchezaji ambaye katumika sana kwenye Simba na kajitoa sana kwenye Simba. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunamtakia safari njema, na unaona jinsi alivyoagwa. Kila mtu amefurahia kumwaga Pascal Wawa. Yeye mwenyewe anaaga huku anatokwa na machozi. Yani kiasi kwamba yani ule upendo alioonyeshwa na mashabiki. Yani hivi huu upendo alikuwa anaonyeshwa ni tangu yuko Simba. Yani jinsi wale watu walivyokuwa wanamtaja mpaka jina la Sultani limepatikana hapa hapa. Na ni mambo yake jinsi alivyokuwa anayafanya. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunampongeza Pascal Wawa na Mwenyezi Mungu azidi kumbariki huko ndako akaweza kufanya vitu vikubwa zaidi ya hivi yani.
Msimu unaelekea ukingoni, zimebaki mechi chache sana kukamilika kwa msimu. Unatamani nini kifanyike kwenye klabu ya Simba ili mrejeshe makombe mengine Ambao mmenyang'anywa na majirani zenu yarudi Msimbazi?
Kwanza tunawaheshimu viongozi wote wa Simba ambao sasa hivi nadhani wako kwenye mchakato wa usajili. Tunachosema ni kwamba tuko kwenye mchakato wa usajili na naamini kabisa anaotoka basi kuna anaokuja. Na viongozi wote wa usajili tayari yani washafanya, washamaliza. Mimi naamini washamaliza kwa sababu msimu huu Simba kaja kivingine. Hakuna taarifa yoyote unaweza ukaijua. Utakuja kushangaa, utakuja kutambulishwa mtu kishafika uwanjani kama alivyofanyika kwenye Moses. Kaja kutambulishwa uwanjani, watu hawajajua kapita wapi, kafikiaje. Kwa hiyo wachezaji wote wanaokuja itakuwa namna hiyo hiyo. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba tunajiandaa kuwapokea wachezaji wapya, na hii Simba nadhani ishamaliza usajili, bado kuwatambulisha tu. Kwa hiyo tunawasubiri wachezaji wageni ambao waje tuweze kufanya vitu vizuri. Na tunachosema ni kwamba msimu ujao, yani hili kombe wamelishika tu kwa akiba, lakini msimu ujao tunalichukua hili kombe na kuhakikishia hilo kitu. Yeah.
Bwana, nikushukuru sana Mudi.
Asante sana ndugu zangu, nawatakia kazi njema viongozi wote, wafanyakazi wa laini. Kwa kweli imetupa heshima kwa sababu tuko pamoja bega kwa bega, na nyie pia tunawapongeza kwa kujitoa kwenu, juhudi zenu, na ndio tunayosababisha Simba inaonekana iko juu kila siku. Tunawashukuru sana wote nyie ambao mnajitoa katika One Line. Asanteni sana.